Referee anawakagua mabondia wote wawili kuhakikisha kwamba wamepata vigezo na masharti kupambana usiku huu.
Moja nje, moja ndani. Utachukua dude hilo utaliweka hapa, usimwage maji chini. Tunacheza mchezo wa raundi 6. Nitatumia stop, box na break. Mtu akienda chini usimshambulie, enda nitokuwa napata kuhesabiwa. Nahitaji nidhamu katika mchezo. Natakiwa mchezo mwema.
Kila ambayo unaona hapa ni kwa ajili ya kisasi tu, kisasi ambacho baadaye kitalipizwa vizuri zaidi. Nani hasa ambaye atalipa kisasi? Ni Tony Rashid ambaye amedhamiria, lakini kwa sasa ni Gabriel Chola huyo mwenye bukta ya njano dhidi ya Frank Yared huyo mwenye bukta nyeusi. Wote hawa wakipambana kwenye lightweight. Je, nini hasa ambacho kitatokea? Lakini naona Gabriel Chola jaribu kutupa punches au combination nyingi au zile ngumi mfululizo, na pia Frank Yared pia anarudisha, lakini mwamuzi anamwambia hapana, hupaswi kufanya hivyo, kuwa mkali kweli kweli.
Yes, na
Gabriel Chola kaanza kwa kasi, spidi yake nzuri.
ameanza kwa kasi sana
Gabriel Chola ana
akijaribu kupeleka pressure kwa mpinzani wake, na Gabriel Chola kwa faida ya watazamaji wetu ni knockout artist. Huyu bwana katika mapambano 8 aliyoshinda, 7 kashinda kwa KO, so inakuonyesha ni bondia ambaye ni knockout artist. So Frank Yared lazima awe makini kwenye kupisha na kuslip punches za mpinzani wake Gabriel Chola ambaye ni hatari sana pindi ambapo anafanikiwa kukamata na kuland punch kwenye target,
Aha, Frank Yared amemjaribu kwanza Gabriel Chola. Je, mbavu ziko sawa sawa? Ni kipi ambacho umekiona mfaume?
Kitu ambacho nilichokiona huyu Gabriel Chola ni bondia mzuri na pia ameingia kwa kujiamini. Tumeona mbumbu kibao, mbumbu nyingi sana, mbumbu kibao, mara kainama, mara kafurahi, mara kacheka. Kwa hiyo ni bondia ambaye na pia nishaona mapambano yake. Ya, ni bondia mzuri na pia vile vile huyu Frank naye pia anaonekana ni bondia mvumilivu, lakini kutokana na uzoefu aliokuwa na Gabriel Chola itabidi awe makini.
Frank. Oh.
Ya, right nzuri.
Frank amejaribu kutupa, lakini kama alivyosema hapa mfaume kwamba Gabriel Chola ana uzoefu na ni bondia ambaye ni mzuri, hivyo Frank Yared inabidi awe makini zaidi kwa kuangalia namna gani hasa anapaswa kupambana na bondia ambaye amekuwa na uzoefu.
Ya. Kabisa.
Discipline kwenye mchezo inakuwa ni muhimu sana kwa bondia ambaye kwa kiasi kikubwa amekuzidi profile.
Kabisa kabisa, na discipline kote kote, kama aliyekuzidi hata kama asiyekuzidi, sababu tunaona mara nyingi bondia anaweza kawa ameutawala mchezo, lakini unakuta raundi sekunde tu chache matokeo yanakuwa mengine kabisa. Kwa hiyo lazima boxer awe na nidhamu ya mchezo na amheshimu mpinzani wake. Kwa hiyo sawa, Gabriel Chola ana uzoefu hali ya juu, lakini pia vile vile awe makini.
Kitazama watu wa mabondia wote wawili, kimo au vimo vyao vinaendana, na head movement yapo ya Gabriel Chola ameonyesha ni kwa kiasi gani pia ni mzuri kwenye kukwepa punch za papo kwa papo. Lakini vile vile Frank Yared ni kama anamjua Gabriel Chola na anamwambia mimi nakuja hivyo hivyo, tuoneshane kazi usiku huu. Usiku sio wa kuogopana, ni usiku wa kuoneshana umwamba.
Amemzidi mechi nyingi. Kwa hiyo na uwezo wa kumpiga, lakini pia vile vile Frank anahitaji kutoka au kutambulika kwa kumpiga Gabriel. Kwa hiyo mechi ina ugumu ndani yake. Kwa
kuweza kuingia ndani. Ukiangalia amekuwa bora kwenye kutumia jab na kucontrol range, ndio maana amekuwa fight ambayo muda mwingi inachezwa kwenye close range, mabondia wote wapo karibu. So Yared ni mrefu zaidi kuliko Chola. Nitarajia pengine angetumia jab yake nzuri na kuscore kutokea mbali, lakini bado imekuwa ni tofauti, na ndio maana tumeshuhudia fight ambayo mabondia wakijaribu kutrade punches kwa sababu kila mmoja amekuwa huru kuingia ndani kwa mwenzake na kuland punches.
Haya ni round ya pili. Je, tutashuhudia bado kubadilishana makonde ama nini hasa ambacho kitatokea?
kazi ipo.
Ni swala la kuendelea kufurahia.
Hey,
Oh! Gabriel Chola ameendelea, amemshushia clean punch moja ambayo imefika na vile vile akamfuata, na hiyo ndio kitu ambacho kinahitajika.
right nzuri sana. Ish. Right nzuri sana.
Ukipiga ikikubali, mfuate, endelea kushambulia.
Na inavyotakiwa kwamba huyu Gabriel Chola ni southpaw, anatanguliza mguu wa kulia mbele na huyu Frank ni orthodox, mguu wa kushoto mbele. Right ndio anatakiwa ifanye kazi muda wote kwa wote wawili, awe Frank au Gabriel Chola. Kwa hiyo Gabriel Chola alichokifanya, amepiga right kwa kutumia mkono wake wa kushoto ambao ni right kwa southpaw, na amekutana nao vizuri Frank, lakini mazoezi amemsaidia, haikumpeleka chini Frank.
Haya, wakati Gabriel Chola akitumia jab hivi huku akimvizia vizia Frank Yared ajisahau, ili Moja kwa moja pengine ashushe kondi kama ambalo amelishusha muda mchache uliopita, lakini kwa kiasi kikubwa ni pambano zuri na Frank Yared pia ni kama imemuingiza wasiwasi hivi Aidan.
Sana.
Yeah, of course ngumi ambayo ni kama imempa hofu kidogo, na ndio maana kuona baada ya hapo ni kama tahadhari na umakini umekuwa mkubwa sana kwa Frank Yared ambaye before alikuwa anaruhusu kuweza ku exchange punches.
Oh!
So imekuwa ni fight ambayo imekuwa ikibadilika badilika, na ile ngumi ambayo ilinasa ya Gabriel Chola ni kama imemfanya sasa Frank Yared kuanza kuwa kucheza na tahadhari na kuavoid hayo mazingira ambayo pengine yanaweza akampa uhuru mpinzani wake kuanza kuland punches, kwa sababu Gabriel Chola ni bondia ambaye ni knockout artist.
Usiname, usikandamize.
Ukiangalia rekodi zake ni bondia ambaye ana wastani mzuri wa KO. So kucheza na bondia wa aina hii lazima uwe makini na uavoid mazingira ambayo yatampa yeye uhuru kuweza kukupata wewe kirahisi.
Yes, round ya pili ambayo imekuja pia na namna tofauti. Gabriel Chola akijaribu kuonesha mbwembwe, lakini baada ya hapo Frank anamwambia sawa, wewe leta mbwembwe, lakini mimi nitakuja hivyo hivyo, sitajali kile ambacho anaonyesha. Namna ambavyo anarusha ngumi zake Gabriel Chola, nahisi anazipunguza uzito wake, kwa sababu ni lazima usindikize ngumi na stance ya mguu, lakini kama anarusha bila kujali ile stance yake namna alivyokaa Aidan.
Ya,
Ujue kwenye
ni kweli mikono yake, I mean miguu yake ni kama haijakamata sawa sawa canvas. Kwa hiyo inaathiri pia hata punching power ya bondia kwa sababu
sema usimame ili ukitoka mguu unakuwa na ushirikiano, bega linakuwa na ushirikiano. Kwa hiyo ngumi inakuwa ina uzito. Kwa hiyo bega lazima linyoke.
Chola, lakini kipambana Frank Yared. Oh! Frank amekuja akishusha.
Na yeye unaona amepiga right kali sana, amekutana nayo Gabriel.
Oh, hataki kumpa nafasi.
Na ndo kama nilivyosema.
Gabriel Chola anatafuta nafasi ya kumkumbatia, lakini anamkwepa.
Bado
Anatafuta nafasi ya kupumzika. Oh! Frank Yared. Frank Yared.
Ay, mawe.
Frank Yared Chola anakumbatia kupata kupumzika.
Umeona? Yaani ni kile kile nilichokizungumzia, ukiwa orthodox na southpaw, right ndio inatakiwa ifanye kazi. Mwanzo Gabriel kampiga Frank right, na yeye sasa hivi Frank amejibu kwa right. Kwa hiyo ukicheza mtu ambaye southpaw na orthodox ni right tu inatakiwa ifanye kazi.
Yared yupo, alikuwa ameshikwa pabaya na bado ni kama hajakaa sawa sawa hivi kutokana na clean punch ambayo ameipata kutoka kwa Frank Yared Aidan.
Sasa
yeah, ilikuwa ni straight right hand ambayo ilitua kwenye target, lakini nimependa ujanja wake, namna ambavyo alifanikiwa kuanza kumkombatia mpinzani wake na kumnyima ile fursa ya kuanza kufanya finishing ya fight. So nimependa akili yake kukombatia na kumnyima fursa mpinzani kuanza kufanya finishing.
Yeah. Yes, moja kati sasa. Gabriel Chola anaitafuta ile pumzi. Wakati mwingine wanasema ukiona bondia kama ana dance hivi huwa anatafuta pumzi kwa kile ambacho pengine kwa sekunde kadhaa amekipoteza au amepata punch nzito, kwa anaangalia anaanza kugain ile nguvu ambayo ameipoteza, na unaona kama ameanza kukimbia, yani anarudi nyuma, amfuati sana mpinzani wake, pengine ameshanusa uzito wa ngumi wa Yared, lakini amesema hapana, ngoja nikuonyeshe mimi ni Gabriel Chola.
Ni kwamba stop. Sio kazi yako.
Pia akarudisha muda huo huo punch kadhaa.
Yani ili pambano pia limebeba jina la Vitasa usiku wa kisasi. Yeye alimpiga right straight na yeye pia Frank amelipa, amepiga right straight.
Oh!
Kwa hiyo hii ni usiku wa kisasi. Nadhani tuko pamoja, Daji Ngemba, timu yote anakozi wakifuatilia mpambano live kupitia Azam TV.
Piga nikupige, weka niweke.
Kwa hiyo piga nikupige.
Ukiangalia miguu ya Gabriel Chola taratibu imeanza kulegea. Tafsiri yake ni kwamba ile straight right hand ambayo ilitua ni kama bado inamlewesha, hajafanikiwa kuanza kurecover. So inawezekana ikawa ni fursa kwa Frank Yared kuweza kufanya finishing kama ataongeza umakini, atakuwa na timing nzuri kutarget maeneo muhimu ya KO, na kama atakuwa na punching accuracy nzuri, kwa sababu tayari unaona Gabriel Chola ile ngumi ni kama bado haja recover sawa sawa bado.
Na naweza kusema ilikuwa ni moja kati ya punch nzito ambayo Gabriel ni kama imemuondoa kabisa kwenye njia ule mpango wake ambao alikuwa nao toka mwanzo, ni kama amemtoa kabisa. Ukiangalia saa hizi mchezo wake amerudi walau kwenye kumbatia hii raundi ishe, apumzike kona yake, imueleze pengine kitu cha kufanya akirejea.
Yeah. Sasa hii ndio kitaalamu inaitwa ni boxing IQ ama ring IQ, kuwa na akili kubwa, na akili ya Gabriel Chola so far.
Mfaume kwa raundi ilivyomalizika, Gabriel Chola pamoja na Frank Yared, nini hasa ambacho amekichota?
Naam. Nilichokiona raundi hilo isha baada ya kupigwa right state, kilichotokea kwamba tayari amekuwa kama ametoka mchezoni, kwamba aamini hichi ambacho kinachotokea sasa hivi. Alitegemea kwamba yeye atautawala mchezo.
Ya kuweza kufinish hii fight, lakini kwa sababu hana skills nzuri za kumaliza fight, ndio maana tumeona hii fight inaendelea mpaka sasa hivi.
Nina wasiwasi na tumbo la Gabriel Chola kama amefanya mazoezi ya kutosha. Kuna punch moja ilimfika, kaona ni kama ikawa imemuondoa, macho yake yalizungumza. Macho alizungumza, wapigwa tumboni, macho anazungumza kwamba hii yenyewe.
Body punch waga iongopi.
Ni moja kati ya pambano kali, pambano zuri ambao wanalishuhudia kupitia Azam Sports 3, lakini ukumbushe tu kwamba Gabriel Chola ni yule ambaye amevaa bukta yake ya njano, lakini Frank Yared ni yule ambaye amevaa bukta nyeusi, na ni round ya 4 kati ya 6 ambazo wanaendelea kupambana hapa. Muona Gabriel Chola akiendelea kuonesha mbinu, walau kuendelea kumaintain ile energy yake wa kukumbatia na kuendelea kurusha makonde machache, lakini anamruhusu pia Frank Yared.
Ish. Umeona pale left huku na right huku.
Aiden alisema kwamba kama Frank Yared angekuwa na mbinu nzuri za kumaliza mchezo, ungekuwa mchezo umeisha.
Yes. Yeah, bila shaka, na nikiangalia tumbo la Gabriel Chola bado halinishawishi sana. Natamani kuona Frank Yared anaanza kushuka chini kwa attack tumbo la mpinzani wake, nione kama kweli lina uwezo ku absorb punches, kwa sababu tayari Gabriel Chola anaonekana kuanza kupata uchovu. So ukianza kuattack tumbo kwa body punches inaweza kuwa ni fursa ya Frank Yared kuanza kutengeneza mazingira ya kufinish hii fight.
Haya, hapa tunaona aina ya punches mbalimbali ambazo zinapigwa. Jab kwa mbali hiyo ambayo anaijaribu Frank Yared, lakini vile vile akijaribu zile clean punch ambazo kirusha hazifiki hiyo. Hook pia tunaziona kwa kiasi chake. Uppercut ni ngumu kuipata kwenye mapambano mengi, kama ambavyo Mfaume anasema uppercut mpaka uipate kweli kweli.
Yeah, kwa sababu kwanza endapo unapoitoa mbakati kwanza mkono unakuwa upo chini.
Yani inabidi ufanye kazi, timing yako iwe nzuri.
Kwa hiyo kama unakuwa sio mzoefu, sio mpigaji, huwezi kuzipiga kwa sababu huwezi kupiga mbakati afu kidevu kipo wazi. Na ndio maana mbakati ni ngumi ina madhara kuliko ngumi zote.
Yes,
Sababu inaweza kanasa kwenye chembe, kanasa kwenye koromeo, kanasa kwenye kidevu.
na uppercut ni ngumi ambayo huwa inakuwa effective zaidi ukiwa umeingia ndani kwa mpinzani wako, lakini unasema uppercut inakuwa effective zaidi kama ikifuata nyuma ya jab. Anza na jab, akifungua guard ingia na uppercut. So huwa ni mazingira ambayo ni magumu kidogo kuweza kuyatekeleza, lakini ni ngumi ambayo mara nyingi inakuwa effective kwenye close range.
Frank Yared ni kama anaona mimi nishakumudu Gabriel Chola, ingawa ni round ya 4 amerusha nyingine.
Frank, ya. Frank. Bwana.
Frank Yared, Gabriel Chola yupo kwenye wakati mgumu kiasi kwa kile ambacho anakionyesha.
Sana sana. Ay ay ay.
Anamkwepa Frank Yared, lakini unaangalia kabisa ni kama mwili wake unakosa kukupa ile picha halisi kwamba yupo imara.
Frank katika hizi raundi mbili anaonyesha utulivu wa hali ya juu. Yani anaonyesha utulivu wa hali ya juu kupita maelezo.
Hebu
Pezi ambayo inasimamiwa na kocha Amoma, na huku upande wa blue corner, upande wa Frank, kama tunavyomuona kocha pale Mbaruku kweli ni bondia wa zamani. Kwa hiyo lazima kuwe kuna upinzani mkubwa.
ambacho kinapaswa kufanyika kwa Gabriel Chola ambaye ameonekana kabisa mpinzani wake ni mvumilivu na anaonekana ameongeza confidence ile ya kumtupia punch mfululizo.
Mimi naamini kwa mazoezi waliofanya wamefanya kwa ajili ya kupigana na sio maigizo. Kwa hiyo ni mbaya kuzungumzia kitu ambacho kiko mbeleni kwa sababu ni mchezo wa kupigana. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Yes.
Unaweza ukasema Gabriel akakaa au Frank akakaa.
Mabondia wote wanabadilishana ngumi na kuoneshana, je, ngumi yangu ina uzito kiasi gani ikifika kwako? Uko tayari kuipokea? Si kwa Gabriel Chola wala Frank Yared, wote wakirusha ngumi mfululizo.
Yeah. Stop! Stop!
Aha. Ile mbinu ambayo anaitumia Gabriel Chola ya kukumbatia, unaona kama hapo namuona kabisa miguu ni kama ilikataa, kwa sababu hakuna ngumi ambayo imemfika, lakini ye mwenyewe anakosa balance, anapiga goti.
Ya, ni kweli ni tayari anaonekana uchovu umeanza kumwingia kwake, lakini bahati nzuri kwake ni kwamba mpinzani wake bado sio mzuri sana kwenye kufinish.
Oh,
Sio mzuri sana Frank Yared, lakini bado natamani kuona Frank Yared akianza kuattack tumbo la mpinzani wake Gabriel Chola, nione kiasi gani lina uwezo wa kuabsorb punches.
Frank ni kama anaona kwamba pambano hili ni la kwangu, lakini kwenye boxing hiyo haihesabiki. Mtu anaweza akapiga mahesabu.
Yeah.
Umeona kama hiyo Yes.
Unaweza ukasema tayari hapa nimeshamwini, ngoja tu nitafute finishing. Unaona anakutana na punch. Kwa hiyo ikinasa kwenye kidevu unaweza kushangaa Frank kashuka. Japokuwa inaonekana kwamba Gabriel amekuwa sasa ni mtu wa kupigana kukumbatia, lakini asimdharau Frank. Umeona, asimdharau.
Na kitu ambacho ninakiona kwa sasa inawezekana Gabriel Chola pamoja na yote lakini akawa anatunza nguvu nyingi zaidi, kwa sababu hatupi panchi nyingi mpaka hivi sasa, anajaribu tu kumkwepa akiamini pengine labda kuna round moja ya mwisho ambayo anaweza akatumia energy yake yote na nguvu yake, lakini nini kitatokea? Hawa ni mabondia wote wazuri, kila mmoja na mbinu yake, ametrain kwa namna yake na wanafahamiana hawa.
Yeah. Yes. Na ukiangalia punching output ama idadi ya punches ambazo Gabriel Chola amerusha kwenye hizi raundi mbili zimepungua, ni kwa sababu pia tayari ameanza kuwa na uchovu.
Eish.
Kwa hiyo taratibu hata ile output ya ngumi zake inapungua, so ni faida na ni fursa kwa Frank Yared kuweza kuongeza skills na kuweza kufinish hii fight, kwa sababu ukiangalia pia Gabriel Chola haonekani kuwa na jab nzuri sana, hata straight punches zake pia hazijawa effective sana, so sijajua ni kwa nini naiona fursa ya Frank Yared kuweza kufinish hii fight so far.
Haya, round ya tano hiyo. Kumbuka kwamba round ambazo zinapambana hapo ni round 6, lakini mpaka round ya tano kazi imeonekana. Gabriel Chola huyo unamuona anarudi kwenye kona yake akielezwa chache, lakini vile vile kwa upande wa Frank Yared kama hapo unavyomuona akiwa kwenye kona yake, umepatia sawa, lakini ongeza hili na hili na hili. Na ukiangalia kama hapa namna ambavyo punch hiyo ilimkosa, hook punch ambayo ilimkosa moja kwa moja Gabriel Chola. Imekuwa ni round ya namna gani?
Umeona hiyo body
Faida ni Mlimila, lakini nipo na Mfaume bingwa wa masumbwi nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati.
Na ya
Tupo na bingwa hapa tukiangalia namna gani hasa kazi au zile punch zinavyotupwa, vitasa vinavyoshushwa.
kazi
Nasema vitasa ngumi jiwe.
ya vitasa au mawe.
Frank mawe mawe, yes. Naona Frank kwa namna ambavyo ameingia ni kama ameingia ameona amemudu Gabriel Chola. Hii si nzuri sana. Kuonekana kama amemudu, kwani mpelekee makonde mazito mazito au ni nini ambacho anakifanya saizi Frank Yared kwenye raundi hii ya mwisho?
Ya, kwenye raundi hii ya mwisho Frank yeye toka raundi ya 4, ya 5 na hii ya 6 amekuwa ni mtu wa kuingia ndani kufata, lakini pia vile vile Gabriel amekuwa kucheza na ujanja, anadokoa, anakumbatia, anatembea. Kwa hiyo Frank yeye anajaribu kumia timing akae ampige punch, lakini Gabriel Chola akai kwenye target, amekuwa mtu wa kutembea kushoto kulia, akiingia kwenye timing anakumbatia, akipiga ngumi moja mbili
Oh, jab nzuri sana hiyo.
na snap jab
basi, lakini lazima atajibu.
Jab nzuri ambayo amepiga Frank Yared na bado anaendelea kumtafuta Gabriel Chola.
Yeah. Safi.
Kumwambia oh, na anaendelea hapo kati nzuri. Hey! Endelea kurusha Frank Yared na Chola anamuonyesha bwana we, mimi niko timam jo. Na wakati mwingine mbwembo kama hizo huwa zinatumika kuitengeneza au kuiharibu saikolojia ya mpinzani.
Yeah. Sahihi, sahihi, sahihi.
ya ni
Boxer lazima kidogo uonyeshe mbwembwe ili kumtia hasira mpinzani wako, na mara nyingi maboksa wengi tunafanya hivyo, na pia hata kutoa burudani.
Haya, Gabriel Chola na Frank Yared wakionyeshana umwamba, wakionyeshana visasi. Ni mapambano ya utangulizi haya, kumbuka, ambao unashuhudia kupitia Azam Sports 3 kwa wakati huo, lakini pambano letu kubwa ni lile la Bongan Mahlangu kutoka Afrika Kusini dhidi boxing raha bwana, vitasa raha, hasa ukiwa unashuhudia kupitia Azam TV.
ya
Mbwembo kama hizi unaziona wapi tena?
Ish.
na
Kila kitu unakipata.
zile ni mbwembwe ambazo unafanya ukiwa una uhakika kuwa umescore points nyingi.
Gabriel Chola
So kama hauna uhakika, I don't think kama ni kitu sahihi kufanya kama hauna uhakika kwamba uko mbele kwenye scorecards ya majaji.
labda round ya kwanza inaimpa confidence kwa sababu alimweka combination nyingi, lakini mpinzani wake pia amekuwa bora sana mpaka hivi sasa na hajataka kuingia kwenye mchezo wake wa kumchezea saikolojia, lakini anamwambia twende.
Maybe, maybe, maybe.
Oh! Nafikiri ameteleza.
Ile ilikuwa right sema haikufika. Ilikuwa right sema ilikuwa haikufika, akateleza Gabriel Chola.
Yes, kuteleza kule, lakini kama alimuingia uoga hivi kwamba inafika hii.
Ukumbi unapigwa unapambwa na kelele nyingi sana kuonesha kwamba ni moja kati ya pambano ambalo lina mvuto, moja kati ya pambano ambalo limekuwa zuri.
Mwisho wa pambano.
Mabondia wote wawili wanafurahi, wanasema bwana, hii ni moja kati ya mchezo mzuri,
Pambano kuisha ilikuwa ni la lightweight kati ya
Sana.
mchezo safi sana.
Gabriel Chola
Sana.
Sijategemea kupata kitu cha namna hii leo.
red corner Yared blue corner.
Hakika umeonyesha kazi ambayo sawa. Kutanisha Gabriel Chola dhidi ya Frank Yared, kilo 61 lightweight. Nani hasa mbwembwe hizo za kwenye ring ambazo Aida anasema kama hauja score point na unaanza kuleta mbwembwe, hauna uhakika, kwa nini ufanye hivyo?
Bout yetu ya saba imeweza kukamilika na majaji tayari wametupatia matokeo ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Chaurembo Palasa, yeye ametoa pointi 55 kwa 59. Judge namba 2, Judge Pendo Njau, yeye ametoa pointi 56 kwa 58. Judge namba 3, Judge Mwinyi Mila, yeye ametoa pointi 55 kwa 59. Kwa mantiki hiyo, mshindi wetu kwa majaji wote watatu ni kutokea Blue Corner, Frank Yared, aka Afande Siro.